Habari za leo watazamaji wetu wa TanAfrica TV, katika vipindi vyetu viwili vilivyopita vilibeba vichwa vya habari tofauti. Kichwa cha habari cha kwanza kilisema imefichuka Watanzania nje, baadhi watumiwa kuhujumu nchi, na kingine kichwa cha habari kiliandikwa Magufuli Gwajima wawa gumzo duniani, diaspora baadhi wazidi kuwa vituko. Basi ningependa kuanza na maoni yake John Hakika. Yeye anasema TanAfrica tunawategemea sana Watanzania, tunafurahi tukiona vile mnavyojitahidi kujuza yanayoendelea na mipango ya hao mashetani na vibaraka wao. Hakika washindwe na mipango yao yote. Linki Ruben yeye anasema hao wazungu Mungu awalaani. Juma Mwilola anasema kaka Mziwanda, chapa kazi wewe na wenzio mliojiunga pamoja kwenye chombo cha habari chetu kutuhabarisha, ndio wazalendo wa pekee na mna uchungu na taifa lenu la Tanzania. Mungu awabariki nyote, amina. Mwingine anaitwa Anisetu Sitemba, yeye amekwenda tofauti kidogo, anasema TanAfrican TV inarushwa kutoka Uingereza, na ni kwa nini usiwahoji hao viongozi ili wakueleze lengo lao? Madaktari wengi wa Tanzania walioko nje ya Tanzania wanachangia sana ubora wa afya Tanzania, wanafanya kazi nzuri pamoja na idara ya nje ya nchi, idara ya nchi za nje. Kabla haujarusha hizi habari, hakikisha usalama wa mawasiliano wa raia wote wa Tanzania popote waliopo duniani. Fuatilia katiba ya Tanzania section ya 30 mstari 2b. Samuel Segera yeye anasema Mungu awatangulie mnapokuwa mnawaelimisha watu, big up Tan African. Na mwingine anaitwa Bernard Leonard, yeye anasema wapo kwa ajili ya maslahi yao, sisi hatuwahusu, sisi hawatuhusu tena, hata wasirudi wapewe uraia huko, sisi Mungu atatulinda. Kipoki Ndirangu anasema acha wasomi hao watumike, wataikumbuka Tanzania yetu. Mungu ibariki Afrika. Hamjui mzungu, mzungu hana rafiki, anatumia Waafrika kama karatasi ya chooni. TanAfrica imemjibu Kipoke, shukrani sana kiongozi. Huyu Bernard Leonardo ndo ametufungia dimba kwa siku ya leo. Basi mimi sina la zaidi, asanteni sana, kwaherini nyote.
Kisiyesiyewe.